Zoro, mzee Zahir Zoro,
Niambie mtu mzima.
Salamu alaykum.
niambie mzee wangu, salama?
Ah, I say, yani hivi vichwa hivi ni noma.
Kwanza nimefurahi sana kukutana na mtu kama wewe, legend,
Vipi brother?
Asante sana.
Karibu sana ise.
kitambo sana
Babu kubwa.
Karibu sana mzee.
bwana.
Mubwa mkubwa,
Nakuaje? Niambie.
Kwanza nimeona
Niambie mtu mzima.
sijambo bwana.
nilikuwa napata sijaona.
Swali
Shwari shwari shwari.
Kwa nini?
za siku,
Hizi nywele zako.
Babu kubwa.
Kwanza hii style yako kutoka kitandani.
ngoja kwanza Joni,
Yaani hapa hivi ni style gani?
Afrika.
huyu jamaa bwana umetuletea hapa mtu muhimu sana, kwa sababu ni mtu ambaye anatiririshaga vitu yani. Yaani ana mapole wangu rafiki, ana
Nataka nispite nywele kidogo ise.
Mopao.
mawasiwasi, mupao.
Ni Afrika Afrika kidogo.
Mopao.
Mzee, na wewe una nywele za singa singa.
Hapa kwanza, hapa mimi nashangaa leo mlivyokuja mtu mmoja sijamuona hapa. Maana yake nyie ni
Ngoja kwanza ni spray hizi nywele zako.
Haya.
familia ambayo inaonekana imekamilika bendi. Mtu mmoja yuko wapi hapa? Au umemsahau leo Maunda eh?
Bi Maunda.
Moja hakuambiwa aje.
Ah?
Hajaila, hajapita. Mkurugenzi hajatoka.
Shaoa.
Marhaba baba.
Oi.
Aya.
Niambie mama, uko
Marhaba mama.
Vipi bana?
poa? Alright kabisa.
Fresh eh?
Mmoja hajaambiwa aje.
Ah, nikae wapi?
Hajatualika.
Nikae wapi? Nikae wapi? Nikae wapi? Nikae wapi? Nikae wapi?
Hapa.
Nani kanimiss? Nani kanimiss? Nani kanimiss?
Hapo.
Inakuwaje?
Poa poa.
Salama? Leo naona umetuvunjia kabati mheshimiwa.
Jabir. Jabir.
Wewe umeona hii style kwanza hapa?
Hiyo hiyo naijua hiyo. Always. Naona umevunja kabati.
Yaani ni noma.
Jabir hapa hapa
Sija nikatia mkono kwenye shati hapo kwenye koti kwa juu nikakutana na mende, maana inawezekana ikawa imekaa muda mrefu kidogo.
unajua Omar Sharif. Hii ni Omar Sharif. Paf ada. Omar Al-Sharif.
Naam, Sheikh. Ah, hayo mambo sio mchezo hayo babangu. Swali la kwanza la kizushi eh?
Yep.
Mkiwa mnakutana hivi mara kwa mara kama hivi. Kwanza how often mnaonana?
Mara nyingi kwa sababu vitu vingi ninavyovifanya vinaendana na mzee, kwa hiyo na kazi yetu mziki, so yeah.
Okay.
Tuko wote kwenye band moja.
Kwa Jumatatu anazima simu.
Ah? Ya lazima simu Jumatatu.
Mimi simu yangu haizimu, najua simu ya mzee inakuwa ina na mlio mkubwa hata saa 10
Afadhali umetoa siri. Kwa nini lazima simu Jumatatu banana?
Eh?
usiku wa mcho.
Kwa nini lazima simu Jumatatu?
Right.
Lazima Jumatatu kwa sababu gani? I mean, kwa ajili ya kupumzika. Kwa sababu kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, lazima una siku moja unakuwa uko off kidogo, unajua ya.
Okay. Na. Kwa hiyo Jumatatu
Staying with the family.
Yeah.
nice. Kwa hiyo Jumatatu ndio siku za kutengeneza watoto hizo.
Watoto wanatengenezwa kila siku.
Aha.
Really?
Bado una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Yeah.
Kila mtoto na mama yake au wote mama mmoja?
Mmoja kabla sijaoa, na wawili nimezaa wakati baada ya kuoa.
Okay.
Yeah.
Huyo mmoja ambaye kabla hujaoa anakaa na mama yake au wewe unakaa naye?
Kama mamake.
Okay.
Bora cheka.
Tunarudi kwenye family hapo hapo. Katika watu ambao wanajulikana katika music industry ambao wanapendana kama familia kwenye swala la muziki, nyinyi ni viongozi.
Yeah.
Siri yenu ni nini? Kwa sababu kuna wadogo wengi ambao tunawajua hawapatani na wazazi wao, vitu haviendi, hata kama wako pengine kwenye mziki pamoja, lakini sinema iko hivyo. Siri yenu ni nini?
Kikubwa ni kwamba kwanza umaarufu haujatubadilisha kitu chochote, kwamba tunapokuwa, sababu Maunda anajulikana, mimi najulikana, Mzee Zoro anafahamika sana sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunakutana mara nyingi watu kumbuki kwa kitu. Sana sana naweza kafika nyumbani nikasikia nimetumwa dukani vile vile, yani jambo la kawaida kabisa, au kaambiwa chukua sahani osha, yani like tunapokuwa home tunakuwa tuko home kama tuna familia. Yes.
Okay.
Yes.
Maisha yalivyokuwa kipindi kile huko kwa mzee na sasa hivi unakaa unajitegemea wewe mwenyewe uko kwako. Unazungumziaje yani?
Kwa mfano mimi na mzee naweza kusema kama simba wawili wakubwa sana. Sasa simba wawili wakubwa sana huwezi kuwaweka katika cage moja, inabidi mmoja amweke ya kwake, mmoja hela ya kwake. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba familia imezidi kukua na uwezo wangu wa kufahamu na majukumu ya actually ye mzee ndio mkuu wa familia, lakini mimi ndio mkuu wa familia.
Exactly. Exactly hiyo.
Yani how do you guys, yani mna manage vipi kufanya kazi pamoja? Nani anamlipa mwenzie? Wewe ndo unamlipa mzee au mzee ndo anakulipa?
Ananilipa.
Na hajawahi kukupigia chini hata siku moja. Si unajua zile za we kausha bana.
Vitu vya kawaida. Hata mimi mzoefu.
Eti huyu ndo kawaida yake, umesikia?
Sio, ni vitu vya kawaida yani hapana.
Zile za juu, yuko juu.
Ngoja kwanza.
Bahati nzuri kabla sijafanya kazi na Banana, nimekuwa kwenye mabendi ya watu wengi. Lakini nilipofika mwaka 94 nikaamua baada ya serikali kuvunja bendi ya shirika bendi ya mwisho, nikaamua sitaki tena kufanya kazi ya bendi. Nikawa napiga tu kwenye mahoteli, kama nilivyokuwa nakutana na wewe bingwa sana. Wakati wako saa 8 za usiku unapanda juu ya meza unacheza. Kwa hiyo nimepiga mahoteli miaka mingi. Na mahoteli yalikuwa yananilipa vizuri na nalipwa vizuri na hoteli. Sasa ikafika nyumbani kwangu imeanzishwa bendi.
Hawezi kwenda kumfaidisha mtu mwingine.
Sasa bila kumsupport Banana ndio kwa uchawi.
Sawa.
Napiga hoteli labda Jumanne, Jumatano, zile siku bendi haifanyi kazi.
Okay.
Bendi ikifanya kazi I'm supposed to be there.
Right.
Lazima nimpe 100% ile support yangu Banana.
Support, yeah. Okay.
Watu wananiuliza rafiki zangu, sasa wewe cheo chako ni nini? Naambia cheo ni nini? Alafu kwa sasa siwezi, nakaribia miaka 60.
Mm.
Sitaki responsibility ya kunifanya niondoke nyumbani bila sababu.
Naam.
Napenda niondoke nyumbani kwenda kwenye mazoezi ya muziki.
Ndio.
Kwa nini? Kwa nini?
Kanita salama.
Mm.
Mimi ni family man. Ndio maana Banana ni family man. Napenda sana familia yangu. Napenda kuwa na familia yangu ambayo iko pale.
Mm.
Na kitu kimoja, Maunda akiolewa nitasikitika, ingaje naomba kila siku aolewe.
Ndio.
Umeelewa?
Yeah.
Banana alipotaka kuoa iliniuma sana. Lakini nikamwambia bahati nzuri hatuna tatizo, tuna nyumba nyingine.
Mm.
Angela alituachia mke wangu mamake. Iko Tabata. You go there. Tuligombana, aliacha kuongea na mimi miezi mitatu.
Kwa sababu ya kutaka
Kumwambia ondoka hapa, si unaoa.
maskini.
Lakini ni vitu vya kawaida. Baadaye akarealize kwamba baba is right. Alipopiga majibu kama hapa nyumbani kwake, akaita baba njoo uone, unasema ngamba yeye. Weka basi wanajeshi hapa mlangoni. Mimi na Banana inaweza kaaka hapa tukagombana.
Mm.
Patiana mkono hapa. Kwa sababu ule mtoto, kwa sababu Banana ana laana kwa babake, kamtukana babake.
Vitasa vinakuwepo? Naam, naam.
Lakini I brought my kids like that. Asa Banana na Maunda. Na watoto 10, watu wengine wana respect huwezi kuamini. Lakini Banana na Maunda ni kwa sababu ya matatizo ya maisha niliwalea kama wenzangu.
Mara nyingi ukiwa star kuna vitu vingi sana vinakuja pembeni yake.
Yeah.
Nataka tumzungumzie Maunda. Nakumbuka mara ya kwanza nimemwona Maunda ni kuja kwenu kufanya kipindi Planet Bongo.
Yeah.
Maunda alikuwa msichana mdogo, ukanambia anaimba huyu.
Yeah.
Umeona? Ghafla bin vu Maunda star. Ghafla bin vu Maunda mlevi. Ghafla bin vu Maunda akapata mtoto. Ghafla bin vu Maunda simsikii tena. What happened?
Ngoja nijibu.
Okay.
Unajua kitu kimoja kwamba umaarufu kwa mwanamke tofauti na umaarufu wa mwanamume.
Unafikiri umefeli?
No.
Okay.
Maunda hatuja fail, lakini ufahamu kuna kitu kimoja kwamba Maunda baada ya hayo matangazo nikamtoa kule kwa ndugu zetu walikokuwa familia ya Bushoke Siza, nikamrudisha nyumbani. Katika kurudi kwa hiyo mtaa akawa tayari ana kizygote.
Meneja.
Sasa nikamwambia sisi ni Wamanyema. Wamanyema sometime huyu bwana anakuzaa watoto tamia. Lakini Maunda anaweza kuwa ni katoto kale kale. Nikamwambia tazama, katika historia yetu Fatuma binti Seif Mwalimu Gido alizaa mtoto mmoja Msimu Shamte mwaka 1900 kamili. 1905 akaja Dar. Msimu Shamte akazaa mtoto mmoja Panya binti Said. Panya binti Said akazaa mtoto mmoja Pili Banana, mama yangu. Pili Banana akazaa watoto wawili, marehemu kakangu Abdallah Mohamed Sud na mimi Zahir Ali Zoro. Sasa mama yangu alizaa watoto wawili. Na hata alipokuwa mjamzito walimwambia huyo mgongo anamsingizia, tukamwona Zoro kidogo chapa, Zoro chapa, basi huyo anamsingizia. Ndio maana nikaitwa Zahir. Na sasa babangu alikuwa singa singa, hawezi kuzaa Zahir.
Mm.
Sasa Zahir Ali.
Mm.
Zahir Ali.
Mm. Okay.
Unasikia? Basi yani singa singa babangu, mamangu Masai.
Babako alikuwa singa singa wewe?
Sasa unakuta kwamba nikamwambia Maunda kaa hapa. Baada ya kukaa imekuwa vizuri, kajifungua vizuri salama, tukawa fresh. Baadaye Maunda kwa sababu ka miss ku go out, akawa anaenda out. Kwa sababu mimi ninavyofahamu kila mama baada ya kujifungua ile inasema immunity inapungua, akapata pneumonia. Niliteseka nayo pamoja na ubwana, tumemuuguza zaidi ya miezi 4 mpaka tunasema sasa, lakini God was on our side.
Mm.
Maunda akarecover. Umesikia? Yuko poa.
Lakini kitu ambacho kwa sababu mimi
Were you embarrassed?
yeah, I love my sister, yeah. Mimi first time nasikia kwamba nilivyoambiwa yuko pregnant, sikuelewa, sikutaka kuelewa.
Uliambiwa na mtu au ulisoma kwenye gazeti?
No.
Mdingi alikwambia?
Kulikuwa hamna namna unaweza kaniambia. Hakuna namna ambayo ningeweza kuambiwa. Yeah, sema baadaye Maunda aliongea na wife wangu. Sasa wife ndo akanieleza kwamba bana, unajua sister yuko pregnant nini. Sababu baba tulikuwa na plan nyingi, na kwa sababu mimi ndio nimemuingiza katika muziki, kumintroduce kwa watu kwa biashara ya muziki, na najua mazingira sio kitu kibaya kupata mtoto, lakini mazingira kama ya Bongo Yalivyo ni kwa msichana ambaye ndo anakuwa naanza, ilikuwa kidogo haijakaa sana vizuri. Lakini yuko poa na I'm sure she'll be back.
Au sio eh? Jinsi mziki ambavyo ulikuwepo wakati wewe unafanya mziki, na mziki ambao Banana anafanya na mziki ambao unaendelea sasa hivi, watu wanapiga bingo siku hizi, wanapiga bingo, wanachukua hela za hatari yani.
Wana? Ya, nafahamu.
Umeshanielewa eh? Inakusumbua?
No, unajua kwa sababu gani? Wakati mimi nakuwa, mimi ni I put it in my mind kwamba lazima baada ya kufahamu muziki nilikuwa na supervea Mwanza 69, 70, 1, 72, 73. Nilikuwa lazima nitafute kazi ambayo nitaajiriwa. Alafu nilikuwa na beef na babangu, alikuwa anasema mimi niko soft sana, super handsome, super cut, alafu nakuwa soft soft. Nikamwambia mimi unataka nifanye nini? Ninyanyue vyuma? Niwe bounce.
Wewe ulikuwa mayai wewe.
Nikamwambia sikiliza. Akaniambia wewe ningeweza mimi ningekupeleka jeshi. Nikamwambia sasa jeshi lako mimi nitaenda kutafuta mwenyewe. An opportunity kadi nikaingia jeshi. Akasema wewe utakimbia recruit. Nikamwambia mimi nikafanya recruit, mimi nikatoka with the flying colors. Umeona bwana? Hajakaa vizuri, mimi nikaenda junior. Hiyo kozi hiyo kama mwanao mwambie akitaka kwenda wewe mwambie kwanza wewe umesafiri nje. Kwa hiyo sio mchezo, inaitwa harassment. Na harassment kwa neno la kijeshi ni hatari sana. Nimefanya nikatoka with flying colors. Kwa hiyo mimi niko hivi lakini ndani mimi ni askari kabisa, ni mbaya. Unasikia? Sababu yangu nilipotoka alifurahi, umesikia?
Yeah.
Nikatoka akafurahi. Sasa mimi nilikuwa nimeajiriwa. Salmu Abdalla alikuwa na bendi yake, ilikuwa anafanya vizuri kwa wakati wake. Mwaka 50 mpaka mwaka 64 alipofariki maskini. Mwalimu Nyerere alilia kifo cha Salmu Abdalla kwa sababu ndio mwanamuziki pekee wa Tanzania alikuwa anatunga nyimbo zake. Salim Yazid Abdalla Sei. Baada ya yule akatoka Kilaza akawa anajaribu kupiga piga kama za mjomba wake Salmu Abdalla. Walivyokufa hao na baadaye Mbaraka kufariki mwaka 79, ikaja awamu ya watu kuiga nyimbo za Kongo State wanazileta hapo. Imeenda sana. Sasa watoto wetu wameleta ukombozi, wamepiga mziki tofauti. Wao tu kutoka kichwani wanaimba vitu vya ajabu na watu wanapenda. Sasa sisi nilichoshangaa sisi wazee badala ya kusupport tulikuwa tunapiga vita. Huo mziki gani wa CD? Lakini mimi sijaenda Ulaya, lakini mimi nimesoma mwenyewe mwenyewe kujiendeleza. Mimi nimeona wanamuziki wa Ulaya. Elvis Presley mwaka 56 anafanya playback ya Jailhouse Rock. Anaweka CD. Umesikia bwana? America kashika gita lakini ni CD inapiga naye, sio CD lakini ile gramophone ile santuri.
Nataka niseme Santana.
Yes. Sisi tulikuwa tumelala. Sisi tulikuwa tumelala.
Okay. Does your dad embarrass you?
Yeah.
Like anavovaa shanuo lake la mtu mwenye nguvu pale nyuma, au ukisikia babako amepita sehemu watu wanamzungumzia, does he embarrass you?
Hapana. Kwanza mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nataka niwe kama yeye kabisa kila kitu. Ilikuwa kama unakumbuka, nilikuwa tukitembea town hivi nini, labda tunatembea hivi barabarani, nikiona watu wanamshangaza namfuata karibu, nasema hebu nipe niuzishe nile ujiko. Yeah, niuzishe nile ujiko. Tukatoka sometimes shule, nilikuwa mimi nafanya kituko chochote ili mradi mzee aitwe tu. Akija pale nini, kwa hiyo na mimi pia school na kuwepo natikisa kidogo la mtoto wa Doni.
Hiyo ni kweli, Banana alikuwa anataka umaarufu kabla hajakuwa maarufu.
Yeah.
Yeah, unajua
Sorry, kuna kitu kimoja nataka nikuulize kwamba kuna kitu ambacho kinasemekana kwamba mara nyingi nyimbo ambazo ulikuwa unaimba au unaimba kidogo sasa hivi sio sana, unaangalia sana watu, lakini zamani ulikuwa unaimba nyimbo ambazo zina ukaribu sana na maisha yako. Kuna mmoja ulimwimbia mwanao, kuna nyimbo fulani uliimbaga siku kama eti nani, uliimba nyimbo moja ile mama ya, kwa hiyo vitu kama hivyo yani nani vipi yani mpaka ukawa una
Ya mamake. Ni kweli kwamba umepoteza kile
Touch. Imba babangu, imba babangu.
No. Listen, ngoja.
sako.
Imba babangu bwana.
Nakwambia, unajua kinachotokea ni kwamba kwa mfano my songs zote huwezi kuamini zina predict my future. Serious. Kwa sababu gani? Nyimbo nyingi matukio niliyoyaimba yalitokea baada ya mimi kuyaimba.
Like what?
Like nilivyoimba nyimbo ya mama yangu. Yeah. 1 year later, 2 years, my mom passed away.
Mama uliwahi lakini
Yeah. Nikaimba nyimbo ya mapenzi gani? Wakati huo nilikuwa na girlfriend wangu ambaye nilizaa naye. Niliimba nyimbo ya mapenzi gani? Yeah, 2 weeks later
Akakuacha.
it happened.
Ulipigwa kibuti wewe?
I was speaking with you, hapana.
Ulipigwa.
Mopao hapana.
Kuna ile pia ya Nyimbo, kuna nyimbo nyingi, kwa mfano kama Mama Kumbena sio nyimbo ambayo sio kisa cha ukweli kile. Kile mimi naamini ni idea ambayo
Baadaye ilitokea.
Ulipeleka mahari ukapigwa chini?
Haikufikia huko, lakini ilitokea sasa hivi.
Ah!
aha.
Ngoja Banana, kuna kipindi ulikuwa unafanya kazi na jamaa ambaye saizi anafanya kazi na Mrisho Mpoto, anaitwa Ismail whatever.
Yeah. Ismail, yeah.
Ismail.
Alafu ikatokea watu wakaongea kwamba ulikuwa unamfanyisha kazi afu umlipi, ulikuwa anafanya na kazi sana afu baadaye si mnamwacha, si mnamwacha, si yuko anajitafutia usafiri mwenyewe, si ni nini, ndio maana ikawa chanzo cha wewe kutoka kwenye bendi yako.
Na ngoja nijibu.
Wafransa wana msemo, ngoja. Wafransa wanasema
Haya, haya.
Sababu swali lako. Ismail is my young brother. Ismail ni kimwangalia mimi ni version ya nyingine ya mimi. Umeona? Kama kazi, mtu yote anaweza kufanya sehemu yote, anaweza akaacha. Sema wanamuziki wengi wanapenda kwamba akitoka kazi moja kufanya, kwa mfano sasa hivi niko katika bendi ya Salama Jazz, nikiama nataka sasa kuanza kumzingua Salama kwamba kumzungumzia vibaya, kwa sababu ujue at the end of the day radio zipo, TV zipo, mtu akisema kitu kama mafaa kazi sana hazifanye sasa hizo kazi watu wazione. Lakini kubwa ni my young brother, na hata Mpoto pia is my business partner. So yeah.
naomba nitaje.
Mshawahi kugombana ukubwani hivi kwa sababu
This,
Kila siku nagombana.
ya kazi?
Kila siku nagombana.
yeah. Kwa sababu sisi serious.
Hata tukitoka hapa tutagombana.
Did he say jana?
No, no, sisi tukiwa kwenye kazi.
Hata tukitoka hapa tutagombana. It's true.
Yes. Tukiwa kwenye kazi, yani baba na mwana, kwa sababu ni baba yangu. Lakini tukiwa kwenye kazi pale watu wote tunakuwa ni wanamuziki, na mimi ndio kiongozi wa hiyo timu hapo kwa kila kitu.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna tour ambao mliwahi kufanya, mlikuwa mnajiita Three Kings sijui whatever, wewe, Papi Kocha na Q Chief sijui.
Na Q Chief, yes.
Ikatokea bahati mbaya Papi Kocha akapata matatizo na Q Chief saizi amekuwa, yani hatumsikii kwenye game.
Yeah. Yeah.
Is it true kwamba Q Chief ni mteja?
Ah, we don't know.
Sina uhakika, sija prove, lakini hizo story nimeshawahi kuzisikia na nishawahi kuongea naye pia.
Hizo story umeshawahi kuzisikia?
Yeah, kuongea naye nikamuuliza, akakataa, akasema sio mteja. Lakini anawezekana kama sio mteja, lakini najua he's my brother. I've been working with him for almost forever. There is something wrong.
Endelea.
Yeah, hiyo au Three Kings mlivyofanya tour zenu mlifanya vizuri sana.
Yeah.
Baadaye yani mka kila mtu anafanya kazi zake. Unafikiria tena baadaye kutafuta wengine wawili ambao kama wewe mfanye tour kama hizo, au ndio imekufa hivyo na piga issue zako mwenyewe?
Tumefanya hivyo. Tulifanya tena baadaye Buashba na Bushoke na nani. Unajua kinachotokea, kwa mfano watu wengi, wanamuziki wengi wanaochipukia wanatamani sana kuwa maarufu. Na siku akishakuwa maarufu wanaamini kwamba wataendelea kuwa maarufu siku zote. Sasa anapokuwa siku inatokea umaarufu wake umepungua kidogo, anafika anapita barabarani labda kwenye matano, na tena wamshangae, watoto wamkimbilii, wanakuwa stressed, wanachanganyikiwa, uwezo wa kufanya kazi zao katika kiwango kile inakuwa mgumu.
Hapo hapo kuna mtu anaitwa Bizmani ambaye ulikuwa naye in Africa Band.
Yeah. Yeah.
Kwanza in Africa najua kama ni watu ambao walikusaidia pia kuwa katika ule kutumia bendi, lakini pia nani Bizmani ana mchango wake binafsi pia kwako wewe katika kukufikisha sehemu fulani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna ukweli wa hicho kitu?
Yeah, Bizman ndo aliyesababisha nikaingia in Africa Band. Yeah. Kwa sababu in Africa Band niliitwa mara ya kwanza na Bizman alinipeleka. Nikafanya audition, wakakataa.
Yaani
Kuna wanamuziki wakatoka, wakatoka bendi.
ukasema yani wewe huwezi.
Bizman akanipeleka tena. Nikafanya audition
Zezoro.
Alafu samahani niseme. Unajua kitu kikubwa tu hao wanamuziki maoji sana. Natakiwa baadaye muambie wafanye kazi wakiwa na malengo ya kutafuta maendeleo. Maendeleo yako, ya familia yako. Kila siku Bongo Flava anazaliwa watoto wapya.
Yaani kabisa.
Sasa wewe atakuita nani? Sasa umekuita ndio unaona nisharogwa. Wameniroga hawa.
Aha.
Sikubali.
Yeah.
Siri ya mafanikio. Tunarudi kule kule Banana.
Yeah.
Wewe siri ya mafanikio yako ni nini?
Sisi kitu kimoja tumepewa. Pamoja na mzee kuwa rafiki pia kwa mkali sana, lakini pia sisi tumepewa sana uhuru. Uhuru wa kuamua kuhusu dini, uhuru wa kuamua kuhusu unataka kuamini kitu gani, kuwa muonekano wako unataka uwe wa namna gani. Sisi tumepewa hiyo kitu.
Hapo kwenye dini
Mimi mwenyewe nilichofanya ni kwamba miaka yote nimesema kwamba mimi nitakuwa mimi mwenyewe, kila nitachokifanya nitakifanya kwa sababu nakiamini kwamba hakiwezi kunidhuru, na labda nataka nijue kitu kinakuwa vipi, lakini siwezi nikafanya kitu kwa sababu ya mkumbo.
Mimi nimejitokeza leo.
Yeah.
Nakuja kabisa and I'm serious, nataka kumuoa Maunda ise. Alafu nakuface wewe.
Yeah.
Utamruhusu olewe?
Kwa sababu utakuwa umenivunjia heshima, utakuwa aje mshenga na barua.
Kwa hiyo hatukupi.
Unaona kama kunipiga bwana. Kwa sababu wewe mtume mshenga aje na barua na hela. Na acha mchezo wa kutia barua shilingi 100. Barua unatia pale, unatia box 1M, unatia barua nataka kuoa. Nitakuoza hata kwa 3,000, lakini mwenye mambo ya kumuoza Maunda huyo hapa. Mimi siwezi, watoto wangu wote anaoza huyu bwana.
Okay.
Mimi ndo mkubwa wa familia yangu.
Right.
Yeah.
Ulisema una watoto 10. Was it true?
Yeah, it's true.
Okay.
So was it, they are still alive.
Yeah, ulisema lakini wengine wako wapi?
Wanafahamu maisha yao.
Kuna mameneja, kuna mapolisi, pengine kuna masoldier.
Mtoto wangu mwingine ambaye ni dada yake na Banana anaishi Dubai, Zoro.
Wa kwanza ni nani? Okay.
He's a gangster.
He's a gangster.
Banana.
All right.
Zoro.
All right.
My first born is Zoro, alizaliwa mwaka 75.
Okay.
Tarehe 11 mwezi wa 3. Na huyu alijaliwa kuonana na marehemu babangu ambaye alifariki tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka ule ule 75.
Nimegundua kwamba una details zote za tarehe na miaka.
Yeah. Kwa sababu mimi ni historian.
How do you do that?
Mimi ni historian.
Okay. Zoro wa kwanza.
Yeah. Yeah.
Ehe. Alafu?
Wa pili Zubeda.
Okay.
You seem interested about my kids. What do you want to
Yeah, I want to know. I only know Banana and Maunda.
Yeah, I got Zubeda. I got two Georges in Nairobi.
Okay.
Mwingine kwa Kisumu. Na Georges wawili. Kwa mtoto wangu huko Korogwe huko, sijui alimpa jina gani. Mwingine kwa Moshi anaitwa Vicky.
Aha. Okay.
Kuna Msimu, huyu anaishi Dubai, amerudi sasa hivi tupata matatizo katika family, kuna binti fulani alifariki katika familia, amerudi. Alafu kuna Bwana Banana, kuna Maunda, kuna my last born Wallace Said Zoro.
Okay.
Yeah.
All right. Very good. Mnafikiri ni kwa sababu gani maboksa wa Kitanzania wako broke? Mfano kama kina Matumla. Hamna mtu Tanzania ambaye hajui kina Matumla.
Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, nchi yetu ni nzuri sana, lakini wanapenda wawe pamoja na wewe wakati una fame. Fame ikidrop, watu wote wengi wanafunga milango. Miziki ina frustrate. Mwaka 77 nilikuwa super hit Tanzania, ilipotoka Christina Kitu Mapenzi, ilikuwa sio mchezo. Watu walinijua, hakukuweko TV da wala nini. Baadaye nikafanya TV ya Zanzibar. Watu wa Dar es Salaam huku ufukweni wenye viti viti wakatuona, wakawa wanatujua, lakini magazeti, ile gazeti la Uhuru Mzalendo, Mwananchi na Michezo na Daily News na sijui News Week, vile vikaanza kuturusha sisi.
Mfanyakazi.
Tukawa tunaonekana, watu wakatufahamu sana. Moja ya vitu ambavyo mimi na miss salama sasa hivi ni kupanda daladala. Na miss kwamba siwezi kupanda daladala. Imefikia wakati wa bwana akanikataza, ubidi safari na taxi. Ninanunua gari, nina gari langu ndani, nina
Ala.
convertible Volkswagen fiber body from Germany.
Basi unafunguka sana
Tosha,
Lakini
basi baba.
tosha, tosha.
no, naenda kusema kweli, lakini sitaki kuendesha gari. Naogopa kuendesha gari Dar es Salaam. Kwa hiyo napenda kutembea na usafiri.
Okay.
Sasa na miss safari za dada.
Fazo, nakumbuka umeuliza kuhusu bondia. Ndio swali lilikuwa hivyo.
Mabondia namueleza kwamba tunachanganyikiwa da.
Wewe.
I were a footballer, unaamini? Nilikuwa footballer.
How old is he?
Mimi nimecheza football.
Ah?
Okay.
Mimi nimecheza na kina Peter Tino. Siku hiyo ukimhoji Peter Tino mwambie mwae kucheza na Zoro, atakwambia tumecheza chandimu sana. Lakini baadaye nikaona kwa sababu mimi niko center kila siku ananikotoa kwa tua narudi na maplasta. Baadaye nilipoanza kujua gita nikaona hiyo ovyo. Sasa tazama, mimi nimeanza muziki mwaka 69.
Eti alivyojua gita akaona huu mpango sio.
Wakati mimi naanza muziki mwaka 69, mcheza mpira ambaye alikuwa maarufu hapa Tanzania ni Abdallah Kibadeni, Sunday Manara, Kitwana Manara, Haji Leso.
Naam.
Umesikia? Hawa timu mbalimbali, Abdurrahman Lukongo, Said Kilomoni. Sasa wako wapi nafikiri? Wengine wapo ndio wamekuwa matajiri kwa sababu walikuwa na mabusinessman. Lakini mpira Tanzania miaka 25, 27 ndio umri umempita.
How old is Wallace?
Miaka 17.
17?
17.
Yeah.
Sasa si ndo mida ya kucheza mpira hiyo, ndo kina Jack Welch hao.
Sasa itakuwa kama tulivyompeleka Banana kwenye muziki.
Basi naomba mnipe mimi, nitamchukua nyumbani pale.
Yeah.
Nikabidhini mimi.
Tunakupa.
Kweli?
Uwe meneja yako.
Ah, sio meneja. Mimi sitaki umeneja, mimi nataka kumpa tu muongozo na tusiulizane maswali jamani.
Sawa sawa.
We want.
As long as anaonekana, anaona.
Imepita.
He's very handsome.
Ah.
He's handsome too.
Kama mimi.
Basi na mimi nitapata kipapi.
Ngoja nikwambieni.
Alisema TV staki iwai Tanzania. Kwa hiyo mimi kwa sababu jamaa hata TV zilivyoingia mimi nilikuwa nataka tu watu wangu wale vizuri, wavae vizuri, wafurahi ndani mle, wakishakaa kwenye ile kabini yao wana enjoy. Lakini mke wangu marehemu Angela siku moja akatizama, sababu akatizama huyu mzee Zoro mbona anaishi kizamani.
Mungu amrehemu. Mm.
Akaenda dukani akanichukulia kitu kama inchi 32, wakati huo na ile VCR ile madude yale makubwa makubwa ikaletwa.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikafurahi sana kwa sababu tulikuwa strange sana mtu nyumbani.
Mm.
Nikamwambia mke wangu umerudi, asante. Nimekuletea TV. Umeletea TV? Nimekununulia TV sasa hivi na risiti hii. Alafu akatoka akaingia kwenye gari akaenda nyumbani kwake kitu Tabata. Kaja mimi nimeweka TV ndani, sijui kufungua ubwana na Maunda tu anashinda huko kachomoka hii. Katoka mimi natizama tu. Huyu bwana anaogopa kupanda juu, Maunda akapanda juu kaweka antena. Mara mimi naangalia TV zetu. Kwa sababu mimi nimezoea maisha sinema, unajua kitu nilifanya? Nikachukua mablanketi yangu ya jeshi nikafunga katika dirisha hili, dirisha hili. Huyu akasema hapana, tutakufa macho. Alikuwa tukiangalia TV tuwashe taa. I'm telling the true story of my life. Kwa sababu sikuwa naamini, sio kwamba sikuwa na hela. Mimi nilikuwa napiga hoteli mwaka 94. Watu wanalalamika sijui mshahara 100,000 200,000.
Stori ya zamani hiyo.
Me, I was making more than 400,000 a week in 1994 hapa da. Umesikia? Lakini muda hakuna kununua TV ya nini? Mimi ni mjamaa.
Kwa hiyo ukafunga mama.
Hawa jamaa wakafunga pale maprogram, mara naangalia TVZ, mara naangalia DTV ndio nilikuwa naipata sana. Mara naona TV. Mara nimeona nikilala nikiamka saa 8 usiku bwana yuko macho. Sasa nilikuwa naangalia habari tu pakishakuka pigwa risasi. Sasa babako.
Very nice. Mimi nafikiri tumemaliza.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Nikatembea tembea nikakutana na Mwarabu.
Unavunja amri ya sita pale kati.
Sasa nitafanyaje sasa? Na yeye yule si alikuwa anavunja kivyake kule.
Kwa hiyo kama mkiwa mnavunja wawili unaona poa.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.
Yes, kaanza mimi nimemaliza.
Asante.